Ili ndoa iweze kudumu, ni lazima watu tuwe na mtazamo wa ndoa kama agano na sio ndoa kama mkataba. Watu hata kama hawaoni, lakini matendo yao yanadhihirisha kwamba wanaitazama au wanaichukulia ndoa kama mkataba na si kama agano. Sasa agano ni makubaliano ambayo huwaleta pamoja kimahusiano Mungu na watu wake. Mwanzilishi wa agano ni Mungu. Kwa hiyo huwa anawaleta pamoja kimahusiano yeye Mungu na watu wake. Na ndio maana ndoa huwa tunaitazama ndoa kama pembe tatu, kwamba mtu mke, mtu mume na Mungu. Kama Mungu hayupo kwenye hiyo ndoa, yani siombi radhi wala sijuti kusema hiyo sio ndoa. Kwa sababu agano lolote lile, agano lolote la kimungu, especially kwenye ndoa, lazima Mungu ahusike. Lazima Mungu ahusike. Kwa sababu pale mnakula makubaliano kwamba ninyi wawili mnaungana kwa ajili ya kusimamia mapenzi ya Mungu kwenye hiyo ndoa na si vinginevyo. Ndio maana mnakula yamini, mnakula kiapo kwa uaminifu wenu, alafu mnasema Mungu nisaidie, au kwa msaada wa Bwana nitafanya hivi. Kwa sababu Mungu unamuhusisha Mungu kwenye lile agano kwamba Bwana, sisi tumechukuana hivyo, tutasimamia mapenzi yako katika taasisi inayoitwa ndoa. Sasa unapoamua kutokusimamia mapenzi ya Mungu na ukafuata ya kwako, hiyo ndoa itavunjika tu. Itavunjika tu kwa sababu umekwenda nje. Ili idumu, lazima utafute kusimamia kile ulichokiapia, ulichoapa kwacho kwamba utakisimamia. Sasa mkataba unaweza kuvunjwa, lakini agano linadumu milele. Agano halivunjiki. Mkataba unaweza kuvunjwa. Katika mkataba mtu akikiuka makubaliano, mkataba unavunjwa. Lakini katika agano mtu akikiuka agano anakuwa confronted. Anakuwa confronted. Yani unamkabili, unamwambia, unamueleza, unamsahihisha, agano linaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Usemi kwamba tunavunja agano, kwenye agano hiyo hakuna. Ni kama vile muungano wetu na Zanzibar. Tanganyika na Zanzibar. Hatufikirii kuachana. Na wanaofikiria hivyo watachelewa sana. Hatufikirii, tunafikiria kuyarekebisha mapungufu. Mapungufu kwa sababu yani mapungufu ndio yanazidi kutuimarisha, lakini hatufikirii hata siku moja kwamba iko siku tutaachana, haiwezekani. Nichukulie mfano kama huo. Kwa hiyo katika mkataba unatafuta mapenzi yako na ubinafsi wako, lakini katika agano unatafuta mapenzi ya Mungu na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mkataba kuna professional relationship, na katika agano kuna personal relationship. Kwa maana gani? Kwenye mkataba tunaposema professional relationship, unaangalia utendaji wa mwenzako. Huyu mwanamke gani hajui kupika? Mwanamke gani sio romantic? Mwanaume gani huyu sio romantic? Unamweka sio kwenye viwango kwamba huyu yani haperform sio. Kwa hiyo mkataba huo umeona, unaangalia ana perform vipi, alafu baadaye unavunja mkataba. Umeona? Kwenye agano ni personal relationship. Unaangalia mme wangu sio romantic, nifanye nini kumsaidia ili awe romantic? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wadada siku hizi wanaangalia angalia kwenye filamu huko mapenzi yale ya Kihindi Hindi yale, wanafikiri ule ndio uhalisia. Watu wamechukuana, wamekwenda bichi, wamekuja wamebusiana hivi. Analeta kwenye nyumba yake, anaona kama yeye afanyiwi, alafu anaanza mwanaume gani sio romantic, sio romantic. Wewe utakuwa unaitazama ndoa katika mkataba, kwa maana ya kwamba professional relationship. Unataka kumwangalia mtu ana perform vipi, anatenda vipi, alafu unasema wewe hufai. Ni kama vile kwenye kazi ma HR. Ma HR wanapowafanyia watu ile tathmini, Wanaangalia umeperform vipi. HR ambaye mkatili katili atasema wewe huja perform, kwa hiyo na kufukuza kazi. Lakini HR yule ambaye anayejielewa atasema wewe tunakupeleka kozi kwanza ili tukufundishe uweze kujua namna unavyotakiwa kutekeleza majukumu yako. Tutakupa in job training. Na hicho ndicho kinachotakiwa kwenye ndoa. Unaona kuna mahali mume wako anapungua, mfundishe, mfundishe. Sio tu kuanza kumlaumu laumu, oh sio romantic, sio romantic. Sio romantic unajua leo. Mfundishe awe romantic. Kwa sababu unaposema mume wako sio romantic, hata wewe hayo maneno yako unaomwambia mumeo sio ya kiromantic, kwa sababu ni maneno harsh. Ungetafuta maneno romantic ya kumuonyesha mume wako kwamba sio romantic. Bwana Yesu asifiwe. Ambia, mume wangu jamani na wewe hivi, yani hiyo romantic language. Lakini unapoanza tu kusema wewe sio, unamfananisha na nani? Unapata wewe sio hivi, wewe sio hivi, unamfananisha na nani? Unatengeneza tatizo. Unatengeneza tatizo. Mungu hajakupa vitu ready made kwamba mwanaume kashushwa tu anajua kila kitu. Vile unavyojua mfundishe. Huyo ndio wa kwako, mfundishe. Na we mwanaume, hivyo ambavyo mkeo hajui, usiende kuvitafuta huko kwingine, mfundishe, fundishe. Sasa shida ukimfundisha sema wewe umejulia wapi? Nimejulia wapi namna gani bwana? Nimejulia wapi namna gani? Nimejulia wapi namna gani? Maswali ambayo hayana msingi. We kaa ufundishwe, ndoa idumu, mambo yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. So unajua wana ndoa bwana ni mambo madogo madogo. Unamtoa mtu outing, unampeleka hotelini, anakuambia hii hoteli umeijuajuaje? Ulifika fikaje huku? Ulikuja na nani? Hayo maswali gani bwana? Hayo maswali gani? Wewe umetolewa outing, kaa pale kula vyuku vyako na nini, mwambie mume wangu asante, rudi zetu nyumbani. Mambo ya kwamba sijui ulijuaje hii hoteli, ulifika lini, ya kazi gani haya? Yaani unatafuta tafuta tu mambo unatafuta tafuta, huwezi kudumisha ndoa kwa namna hiyo. Kuwa muelewa hata kama ufanyi nini? Uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mkataba unatafuta faida ya ubinafsi wako, lakini agano linatafuta faida mwenzako atanufaika vipi na fedha yako, atanufaika vipi na elimu yako, atanufaika vipi na kile unachokijua. Lakini mkataba za mwanamke gani hujasoma we? Mwanamume gani hujasoma we? Sawa sijasoma, basi ninufaike na hicho wewe ambacho umekisomea, ninufaishe. Umeona? Ndio agano. Ndio maana Mungu amekupa mimi ambaye sijasoma, akanipa wewe uliosoma ili mimi ninufaike na hiyo elimu yako. Sasa unapoanza kuninanga tu, unapoanza kunisema tu, sasa huo ni mkataba zaidi na sio agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano unatafuta mwenzangu atanufaika vipi na gari langu, atanufaika vipi na elimu yangu, atanufaika vipi na kile ninachokijua, atanufaika vipi hivyo hivyo. Sio ubinafsi wako wewe, mwenzako atabenefit vipi. Lakini nilikuchukua kwani maskini sana wewe. Sasa maana yake nini? Wewe mentality yako ni ya kimkataba kwenye ndoa, sio agano. Na hiyo sio mtazamo wa kimungu. Ndio maana ndoa nyingi zinakufa. Sasa kwenye agano kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza ni ahadi. Nilishazungumza sana kwa habari ya ahadi, sitaki kukaa hapo sana. Zile ahadi, vile viapo vile nasema nitakuwa mwaminifu sina nini na nini hivyo. Lakini cha pili kwenye agano ni alama au tunaita muhuri, au kwa uzuri zaidi tuseme seal. Unajua muhuri unaweza ukaufuta, lakini ule muhuri wa moto. Kwenye agano kuna kuwa na muhuri wa moto. Ndio maana Mungu alipoingia agano na wana wa Israeli aliwataka watairiwe. Ni alama isiyofutika. Muisraeli yoyote ambaye hakutairiwa alikuwa hayuko kwenye agano. Umeona? Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, kuna agano la ndani na agano la nje. Agano la nje ni pete, lakini agano la ndani ni tendo la ndoa. Huo ni muhuri wa moto. Ngwa agano. Sasa unapokuwa na mentality ya kimkataba, Utakwenda kugonga muhuri kila mahali, kila mahali, wewe kwa sababu una mentality ya kimkataba. Lakini kwenye mentality ya kiagano, muhuri wako umegonga mahali pale ambapo Mungu alikwambia ndio hapo, ndio umegonga. Kwa hiyo ukitoka toka umekwenda na mwanaume huyu, umekwenda na mwanamke huyu, umekwenda. Sasa wewe unamilikiwa na nani? Kwa sababu kazi ya muhuri ni kuonyesha kwamba wewe una, yani hii document ni document halali kwa mtu fulani. Ni mali ya mtu fulani, inamilikiwa na mtu fulani. Huyu mwanamke anamilikiwa na mwanaume fulani, huyu mwanaume anamilikiwa na mwanamke fulani. Ndio maana ya tendo la ndoa, ndio maana ni tendo linasemwa sana liwe safi, liwe safi. Huwezi kwenda na kila mwanamke tu. Ndio maana ulipewa fursa ya kuchagua. Ulipenda alafu ukachagua. Umependa kwa kuchagua. Hukwenda kwa kila mwanamke, ulichagua. Kwa hiyo heshimu uchaguzi wako. Ndio maana umeweka pale muhuri wako. Huwezi kwenda kuweka muhuri kila mahali, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Agano lina muhuri, na huo muhuri Mungu anauheshimu sana. Huwezi kwenda kwa kila mwanamke, haiwezekani. Kwa hiyo unapokwenda kwa kila mwanamke, manake wewe uko hauko kwenye agano, wewe uko kwenye nini? Kwenye mkataba, kwenye mkataba. Umeona, unaangalia ubinafsi wako na vitu kama hivyo. Lakini agano linaheshimu ile seal. Naheshimu ile seal. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tendo la kindoa ni tendo la kiagano. Ndio maana niliwaambia watu mahali fulani, hata kama hujaoa, hujafungishwa ndoa. Yani hilo tendo ukifanya, hilo tendo ukifanya, yani ni kama muhuri umeacha. Ni kama muhuri umeacha. Kwa hiyo kama umetembea na wanaume 20, hebu imagine wanaume 20 wanakumiliki wewe. Kama umetembea na wanawake 20, manake wanawake 20 wanakumiliki wewe. Katika ulimwengu wa roho hauna mwanamke mmoja, unao wengi na watakusumbua, watakusumbua, watakusumbua kabisa. Kabisa watakusumbua. Kwa sababu umeweka muhuri huko, umeweka muhuri huko, umeweka muhuri huko, umeweka muhuri huko, kitu ambacho uncalled for, uncalled for, hakitakiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini cha mwisho kwenye agano kuna kitu unasema hiyo sacrifice. Agano lolote linahitaji sacrifice. Sijui nitasemaje Kiswahili kitu kama nitakuwa nimepatia kwamba ile hali ya kujitoa. Ndugu zangu, kuwa na mwanamke mmoja ukaacha wanawake wengine wote huku duniani ni sacrifice. Usije ukachukulia poa. Ukamuona tu mme wako yani yuko namna hiyo anamheshimu Mungu, alafu ukachukulia poa. Yani mshukuru Mungu sana sana. Mwambie asante kwa kunipa mwanaume anayeheshimu agano. Ni sacrifice, amejisacrifice. Kukataa kila mwanamke mwingine anayemuona huko kazini, wapi, na wengine wanakuja wanajipetipeti tu, wanajipeleka peleka, bado wanawaweka pembeni. Sio kitu rahisi, ni sacrifice. Amejitoa muhanga huyo mwanaume. Mwanamke kukubali tu kuwa na mwanaume mmoja akaacha hao wengine wote wanaomuonyesha hela, wanaomuonyesha magari, wanamuonyesha sijui nyumba, akasema hapana, mimi na huyu kama ni maskini ni wa kwangu. Hiyo ni sacrifice, sio kitu cha kawaida. Vinginevyo wengine wameshindwa. Amesema nitakaa na huyu maskini mpaka lini wakati yule pale nikienda naye tu leo kesho napata gari. Kuna dada mmoja hivyo alimkataa rafiki yangu mmoja wakati tunasoma, akaambia sasa wewe askari polisi na mimi mwalimu tukichukuana tutatoka lini? Ambia wewe huwezi kunioa bwana, mimi natafuta wewe katafute mwanamke mwingine. Anamkataa yule jamaa, yule jamaa alilia sana, rafiki yetu alilia sana. Wanamaliza tu college namna ile, rafiki yetu akaajiriwa na UN, pesa zikawa namna hii, alafu yeye mpaka leo ninavyokuambia, mpaka leo anachapa lapa tu mpaka leo. Mpaka leo. Kiburi kile. Yesu unajua anasema alipojiona tu kwamba yeye ana umbo la ubinadamu akaanza kunyenyekea. Wewe manake unapojitambua tu kwamba wewe ni mwanadamu, unyenyekevu unakuhusu hata kama una cheo, hata yani ukijijua tu kwamba wewe ni mwanadamu, uwe sijui ni handsome wa namna gani au sijui uwe ni mrembo wa namna gani, yani ukishajijua tu kwamba wewe ni mwanadamu, unyenyekevu unakuhusu. Acha kiburi. Acha kiburi. Mungu anaweza kuupururua huo urembo wako, pururu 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 namna hii, akapiga li ugonjwa fulani tu, watu wakasema huyu ndio yule mdada tunamjua, yule ndio yule mrembo, wanasema ndio yule yule.
Mungu anaondoa hicho kiburi. Mungu anaweza akaliondoa hilo litumbo tumbo mayenu yote hiyo, akaipururua suruali hilo hatari shikiki tena. Anasema huyu ndio yule kaka, anasema ndio huyu huyu. Sisi wanadamu tuache viburi jamani, hata tukiwa na pesa, hata tukiwa na vyeo, tuwaheshimu wenzi wetu, tuwapende, tukijua kwamba sisi ni wanadamu, lolote linaweza kutokea. Tuwe na adabu na heshima kwa wenzi wetu ili ndoa zipate kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, agano linahitaji kujitoa, linahitaji sacrifice. Sacrifice. Nje ya hapo haiwezekani. Haiwezekani. Nje ya hapo itakuwa ni mkataba tu, mtu anavunja, hana kujitoa, hana nini, anasema na breach contract hiyo, maisha yanaendelea.